Sio kiongozi na sina taasisi aina yoyote, ni mshabiki. Napata fursa kuweza kualikwa katika mchezo mkubwa. Unajua ni mchezo mkubwa, alafu na kiongozi mkubwa, rais wa Al Hilal. Sikuwahi kufikiria na wala sikuwahi kuona kitu kama hichi. Umeona shabiki kupata mwaliko kutoka nje ya Tanzania kwenda kuiangalia mechi nje ya Tanzania, kwenda kama hivi Sudani. Kwanza ni heshima kwangu. Umeona, naona rais kuna kitu ambacho amekiona mpaka kunipa heshima kubwa kama hii ambayo amenipa. Mimi niliweza kujitoa na nikasema kabisa mimi liwalo na lile, navaa jezi yangu ya Simba na kilemba changu, hata kama nikipigwa mimi nimelizia, nimepigwa kutokana na mapenzi yangu. Kile ambacho kilichokuwa kinaniuma miaka yote, leo hii mimi nitaenda nitapata furaha. Na kweli Bwana Mwenyezi Mungu si Asumani, walianza kupata wao goli, sisi tumetoka, Al Hilal ametoka nyuma akapata goli. Basi bahati nzuri kamera nazo za Azam zikawa zimenipitia nikiwa naonyesha furaha yangu na mpaka kupelekea ku training huko ambapo kunapoendelea. Lakini yale ni mapenzi ambayo nimeyaonyesha ya dhati kutokana na mazingira Yanga wao walioanza kutufanyia sisi mashabiki wa Simba au wapenzi wa Simba.
Idi, kabla tujaendelea mbele zaidi, wewe ni mshabiki wa Simba pia, ningependa kujua ni mwanachama na una kadi, na kama una kadi, kadi yako namba ngapi pia?
Mimi ni mshabiki wa Simba, bado sijawa mwanachama wa Simba na wala sina kadi ya Simba. Bado vitu hivyo sikuweza kuvifuatilizia. Kwa hiyo nimebaki kuwa mshabiki tu, lakini huko mbeleni natamani kuwa ni mwanachama na natamani kuwa na kadi ya Simba. Hapa bwana huwa nateseka sana kwa sababu mimi ni wananijua jinsi gani ambavyo ninapopenda Simba. Huwa najitokeza mara kwa mara katika uwanja Benjamin kuishabikia Simba Sports. Kwa hiyo huwa anapata wakati mgumu endapo kama anapata matokeo mabaya, hasa ninapopata matokeo dhidi ya mtani wangu. Huwa anaumia sana, na kwa sababu zile kero, kejeli na wote wanakuwa wanakuja kunikejeli hapa, kunitania, tumekufunga na nini na vitu kama hivyo.
Na mchezo wa mwisho wa ngao ulishuhudia pale pale Taifa au kwenye runinga?
Nilikuwa Taifa, nimeushuhudia mchezo ule nikiwa Taifa.
Na matokeo yale ulienda nayo, ulipanga matokeo yako au yalikukuta pale pale uwanjani?
Kwenye dabi kama hizi bwana, huwa siku mtu anapoamka vizuri ndo huwa anakuwa anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwenye gemu za nyuma huko, usibebe matokeo kwenda nayo uwanjani. Nilienda tu kwa kutegemea tu bwana, kinachotokea dakika 90 ndio hicho hicho nitachokibeba, lakini sio kana kwamba nimeenda na matokeo kuwa lazima nishinde, hapana. Nilienda kwa jinsi ambavyo mimi mpenzi wa mpira niliamini dakika 90 zitaamua mchezo, na kama vile bahati mbaya tukakosa matokeo, basi nikarudi nyumbani, umeona, na maisha mengine yakawa yameendelea.
Jezi haijawahi kuwa ngumu mwilini mwako unapopoteza matokeo kama vile mbele ya mtani?
Hapana.
Jezi yako kama jezi yako haijawahi kuwa ngumu katamani da bani nivue niweke mfukoni nibadilishe t-shirt nyingine?
Hapana, mimi ni shabiki wa Simba na ni na mapenzi ya Simba. Kwa hiyo napoweza kupata matokeo sawa, afu nikaivua jezi sana sana nimemsaliti mke wangu, yani bwana sikutaki nini, lakini ina maana Simba mimi ni mapenzi yangu, ni kutoka moyoni. Kwa hiyo ina maana ninapoitoa jezi kwa kupata matokeo mabaya inakuwa kinyume na matokeo na mapenzi yangu. Mimi naipenda Simba na hata kama nipate matokeo yepi, still nitabaki kuwa Simba.
Okay, juzi umetrend sana mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal. Hichi kitu ambacho kilitokea kwenye haya matokeo ulikifikiria mapema ukajiandaa kisaikolojia kwamba ninaenda kuwashabikia Al Hilal?
Yani kwa mazingira ambayo Al Hilal alipokuja hapa Tanzania niliweza kwanza nilikuwa na mwenye furaha kwa sababu tulikuwa tunateseka sana kipindi cha nyuma dhidi ya Ibenge. Ibenge alikuwa akija Dar es Salaam alikuwa anapata kila stahiki anayoipata kutoka kwa wenzetu Yanga. Sasa leo hii Ibenge amekuja Dar es Salaam anakutana na wale ambao walikuwa wanamsupport, umeona, kwa kila timu ambazo alizozipita. Kwa hiyo ile hali mimi kwanza kipindi cha nyuma Simba ambapo alikuwa akicheza chini ya Ibenge, Yanga alipokuwa anajitokeza airport uwanjani kwenda kumsupport na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, mimi binafsi nilikuwa naumia kwa sababu wao walikosa uzalendo na nchi yetu. Tunacheza kimataifa Simba Sports, lakini wao walikuwa wanampa support Ibenge Kwa kujua wao hii Simba si ya kimataifa. Kwa hiyo ina maana walivyofika hapa Ibenge, mimi niliweza kujitoa na nikasema kabisa mimi liwalo na lile, navaa jezi yangu ya Simba na kilemba changu, hata kama nikipigwa mimi nimelizia, nimepigwa kutokana na mapenzi yangu, kile ambacho kilichokuwa kinaniuma miaka yote, leo hii mimi nitaenda nitapata furaha. Na kweli Bwana Mwenyezi Mungu si Asumani, walianza kupata wao goli, sisi tumetoka, Al Hilal ametoka nyuma akapata goli. Basi bahati nzuri kamera nazo za Azam zikawa zimenipitia nikiwa naonyesha furaha yangu na mpaka kupelekea ku training huko ambapo kunapoendelea. Lakini yale ni mapenzi ambayo nimeyaonyesha ya dhati kutokana na mazingira Yanga wao walioanza kutufanyia sisi mashabiki wa Simba au wapenzi wa Simba.
Kwa hiyo kifupi, wewe umekifanya hichi kitu kwa sababu Yanga walikosa uzalendo wa kuwapokea wageni.
Yani wao wamekosa uzalendo wa kuweza kutusapoti sisi endapo tunashiriki katika michano ya kimataifa, na walikuwa wanampa sapoti kubwa Ibenge. Hata airport wakawa wanaenda kumpokea. Mbali na airport wao wakawa wanamwandalia mazingira mbalimbali ya kuweza, na hadi mbinu ya kuweza kukutana na Simba wakawa wanamwandalia. Umeona? Kwa hiyo yale mazingira mimi binafsi yalikuwa yananiuma. Kwa hiyo ndio maana unaona hichi kilichotokea mimi nilikuwa na furaha kubwa kuwahi kutokea kwenye maisha yangu baada ya kupata Al Hilal goli, kwa sababu naamini kabisa kile ambacho uchungu ambao nilikuwa naupata juzi umekuwa umeisha. Na ndio maana ukaona nimeshangilia lile goli kwa furaha kubwa yani.
Na ingetokea pale labda mkalala goli la pili, dakika 90 zimekwisha pale, Mayele kawaweka, kama si Mayele basi Faisal kawaweka, ingekuwaje?
Mimi naamini Ibenge ingekuwa soma la mwisho kuja Tanzania, angeendelea na angeendelea. Na ninachokiamini mimi ingekuwa kama hii mechi hii ilikuwa haijanipa furaha, basi ilikuwa kuna mechi tu angeweza kunipa furaha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo moyoni mwangu, na sasa hivi hapa moyo wangu upo safi kwa sababu tayari moyo wangu umetakasika baada ya kupata furaha. Ina maana wao sasa watajifunza kitu kupitia hichi ambacho kilichotokea.
Sikuona mashabiki wa Simba kwenda kuipokea Al Hilal. Sio utamaduni wenu au ni kitu ambacho mmeshajisetia nyewe standard yenu kwamba sisi hatuwezi kuwapokea watu ambao wanakuja kucheza na timu zetu za hapa Tanzania au ni nini?
Sisi tamaduni hizo hatuna. Na sisi huwaga tunajali sana uzalendo, lakini wenzetu wanakosa uzalendo, na ndio maana nikakwambia mimi nimekosa uzalendo kwa sababu wao wamekosa uzalendo. Unajua kitu cha aibu sana kuweza kama vile mgeni anakuja unamshangilia vile ni kitu cha aibu, lakini mwisho wa siku wao ndo wameanza, na unaona wao wanafika mbali zaidi kuweza kwenda hadi airport kuwapokea, mbali ya airport wanawapa hadi mbinu za kuweza kukutana naye Simba. Umeona bwana. Kwa hiyo kile kitu huwa kinaniuma, yani kinaniuma kwa nini hawa ndugu zetu wanakosa uzalendo na sisi, na kati ikiwa sisi Simba tunawakilisha bendera ya Tanzania. Umeona? Kwa hiyo wao wamekosa uzalendo, na wao unaona, na mimi nimeamua kufanya kichi ambacho kinachoendelea kwa sasa.
Kwa hiyo ikatokea Yanga kesho, I mean mechi inayofuata wakapata matokeo, wakaja nyumbani, timu nyingine ikaja kucheza na Yanga kimataifa, bado utakuwa upande wa pili vile vile.
Yani kwa mimi sasa hivi kitu ambacho nilichokuwa nimekiweka katika moyo wangu, Ibenge anapokuja hapa akacheza na Yanga, basi mimi nitamshangilia. Umeona bwana, ikitokea yani kama wao sasa hivi watapata matokeo, basi tayari mimi moyo wangu umelizika na furaha yangu mimi nimeshaitimiza. Umeona bwana, wao wapate matokeo wafanyeje, lakini kwenye swala la kupata matokeo huko kwenye uwanja halisi ya Sudani Al Hilal, uwanja wao, wafanye kazi kubwa. Wafanye kazi kubwa kwa sababu hata hivyo kwenye tulivyowaona Al Hilal hapa Benjamin, kwa mtu ambaye hawezi kuwajua Al Hilal kuweza kutofautisha hawa Al Hilal au hawa Yanga, unaweza kuamini kabisa Al Hilal ndo alikuwa mwenyeji wa mchezo kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza, ametawala mchezo. Umeona kwa dakika zile kipindi cha pili, kuanzia dakika 45 ya kipindi cha pili mpaka mwisho, Al Hilal walichukua mchezo mzima. Kwa hiyo sijui, lakini sijui kule kupindua matokeo weze waende sijui washinde wafuzu waendelee hatua inayofuata. Hiyo kazi kubwa inabidi waifanye, kwa sababu kumbuka hao uwanja wao wanaoenda, kwa wao wana figisu zao, wao wana plani zao, na hawezi kukubali. Kwa hiyo ina maana hapa wamekosa kufanya makubwa, huko wanapoenda sijajua kwa kweli.
Unahisi kitu gani Yanga walifeli mechi ya juzi?
Unajua kwenye mashindano kama haya bwana, yana ukubwa wake. Hasa sisi tunavocheza kwa Simba kama Simba tushajiwekea ukubwa kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo ina maana unaona kama kipindi cha nyuma sisi tulikuwa tuna struggle kupata matokeo Ugenini. Lakini unaona kwa sasa hivi tayari tumeshaingia kupata matokeo ya ugenini kutokana na ukubwa ambao tulikuwa nao. Yanga kwa sasa hivi bado kwenye mashindano yao ni wadogo. Kwa hiyo ina maana wajipe muda kwa sasa hivi, wasikurupuke. Wajipe muda ili waweze kufanyaje kufika ambapo tulipofika sisi. Lakini kwa sasa hivi hapa kwenye mashindano haya naweza kusema bado ni wadogo, ni wachanga katika kuweza kwenye klabu bingwa.
Uchangao unakuja wapi wakati wana kikosi bora, wana kikosi kizuri?
Aya, unaweza kuwa na kikosi bora lakini ukaa huna mipango ya kuweza kucheza klabu bingwa. Na maana klabu bingwa huo una mipango, na hivyo unavyokuambia ukubwa wa klabu. Umeona kama Simba leo inazungumziwa na vilabu vikubwa Ulaya, barani Afrika huko, kwa sababu wao wamejiwekea mizizi ya kuweza kuwa wao ni wakubwa. Kwa hiyo ina maana Yanga bado wapite njia zile ambazo walizopita Simba kuweza kujua wapi wanafeli, wajifunze kupitia Simba.
Kitu gani kilikuvutia kwenye mchezo wa juzi?
Goli lilinivutia. Goli lile la kusawazisha, kwa sababu ni goli ambalo nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu sana chini ya Ibenge. Kwa hiyo lile goli lilivyofungwa lilinivutia sana, na ndio maana nilipiga saluti nyingi sana. Umeona, kwa kujua, yani kwa kuonyesha jinsi gani hisia zangu mimi zimekamilika, furaha yangu imekamilika. Na ndio maana unaona sikuwa na ushangiliaji yoyote zaidi ya kupiga saluti. Niliwapigia saluti Al Hilal kutokana na wamefanya kazi ambayo sikuwatuma, lakini moyo wangu wameufurahisha. Na ndio maana unaona kitu ambacho katika game mzima kilichoweza kunifurahisha ni hicho tu, tukio la goli. Na ndio maana unaona mpaka leo hii imekuwa gumzo, umeona katika picha zile.
Na kitu gani ambacho kilikusononesha sana ile siku?
Wamekosa magoli mengi sana Al Hilal. Walikuwa chini ya goli 3 4, walikuwa tunamaliza mechi hapa hapa kwa Mkapa, tunaenda Sudan tunakula baa 3.
Mnakwenda Sudani mnakula bata tu. Hapo kwenye kwenda Sudani mnakula bata ndipo kimetufanya sisi tufike hapa. Kwenda Sudani kula bata. E bana, baada ya mechi siku iliyofuata rais akakuona, akaomba uende kwao. Hii taarifa kwanza ilikufikia wewe direct, ulipigiwa simu au uliona wapi?
Taarifa hii bwana mimi nimeiona kwenye vyombo vya habari, hasa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na Instagram. Nimezipata taarifa hizi kupitia vyombo vya habari. Mpaka sasa hivi sijapata simu aina yoyote ya kuweza kudhihirisha hii habari inifikie mimi kama mimi, bado sijaipata. Kwa hiyo ina maana nasikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo maredio wanatangaza habari kama hizi, Instagram, umeona bwana, lakini mimi binafsi sijazipata kunifikia kama kunifikia.
Ile mara ya kwanza unaiona hii story, hii taarifa, nini kilikuja kichwani mwako? Uliwaza nini haraka haraka?
Kwanza nilikuwa mwenye furaha kwa sababu unajua taarifa kama hizi sawa zinapokufikia ikiwa kama ni mshabiki, maana hii ni mshabiki sio kiongozi, na sina taasisi aina yoyote, ni mshabiki, napata fursa kuweza kualikwa katika mchezo mkubwa. Unajua ni mchezo mkubwa, alafu na kiongozi mkubwa, rais wa Al Hilal. Umeona, ilikuwa mwenye furaha kwa sababu unajua bana, sisi hapa Tanzania tumeshazoea kuwa shabiki kupata mwaliko weza kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam au kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuangalia mchezo weza wa Simba dhidi ya Yanga au Simba inapocheza. Lakini leo hii kutoka mipaka ya Tanzania sikuwahi kufikiria na wala sikuwahi kuona kitu kama hichi. Umeona, shabiki kupata mwaliko kutoka nje ya Tanzania kwenda kuiangalia mechi nje ya Tanzania kwenda kama hivi Sudani, kwanza ni heshima kwangu. Umeona, naona rais kuna kitu ambacho amekiona mpaka kunipa heshima kubwa kama hii ambayo amenipa.
Na washikaji zako wa karibu hapo wanasemaje kuhusiana na hicho kitu?
Wao wananiambia hii ni fursa ambayo umeipata. Kama ikitokea kweli we nenda kaangalie. Umeona, unapoenda kule unakuwa unajifunza vitu vingi kwa sababu unatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, pia napo ni kujifunza. Kwa hiyo unapopata nafasi wewe ifanyie kazi, nenda kaiangalie hii mechi, na maana unapokutana na rais kule, inawezekana Sudani pale pale kuna watu ambao wanaishi pale pale lakini hakuwahi kukutana na rais wa Al Hilal, lakini wewe umepata nafasi kutoka Tanzania kwenda Sudani kwenda kukutana na rais, ni fursa kubwa ambayo haikuwahi kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe nenda kaangalie mchezo kama kweli fursa imekujia. Kwa hiyo wao wenyewe wanafurahi na wameniunga mkono kwa hichi ambacho kinachoendelea. Kama nafasi ipo ya kuweza kwenda kuiangalia game ya Yanga dhidi ya Al Hilal, basi wamenitakia kila la heri mimi niende.
Na unajivunia kuwa shabiki wa Simba?
Yani sijutii hata kidogo, japokuwa mzazi wangu ni mshabiki wa Yanga, lakini kwa umri niliofikia mimi na maamuzi yangu na nimejisikia faraja sana kuishabikia Simba kwa aina Simba jinsi ilivyo na jinsi ambavyo mpira ambao inaocheza. Kwa hiyo ina maana sijawahi kujutia hata siku moja Kushabikia Simba. Najisikia furaha na kweli ni mpenzi wa Simba na napenda kweli haswa timu yangu.
Yawezekana labda viongozi wa Al Hilal wanakutafuta na hawakupati. Umejaribu labda kwenda ubalozi wa Sudan kufuatilia hichi kitu, kuona ukweli wake ukoje ndani, au bado hujaweza hicho kitu?
Yani kwa ukimsikiliza vizuri yule rais, ukimsoma vizuri, yeye amempa kazi mtendaji mkuu wa Simba Sports Babla amsaidie kunitafuta mimi. Kwa hiyo mimi sasa hivi sishughuliki na kitu chochote, naamini Babla vitu hivi anaviona. Kwa hiyo ina maana yeye Babla kutokana na maagizo ambayo amepewa na rais, sawa, yeye ndo ana uwezo wa kunitafuta mimi. Kwa hiyo mimi sijaenda kokote, sijaenda ubalozi, sijaenda Simba, wala sijapata mawasiliano aina yoyote aidha kutoka kwa kiongozi wa Al Hilal ama la. Ina maana yeye kama yeye ndo mwenye kujua. Yeye Babla anaweza kulifahamu ili hichi kitu kilichokuwepo sasa hivi kinaweza kikamsaidia huyu shabiki wangu au kinaweza kikampa athara shabiki wangu. Kwa hiyo ina maana mimi nasubiri simu kutoka kwake. Inawezekana yeye akaona kuna faida juu yangu ama kuna hasara juu yangu. Ina maana yeye atapoamua atachokiona kwake kina faida na hasara, basi mimi sitoweza kumpiga kwa sababu yeye ndio kiongozi na yeye ndo amepewa taarifa, mamlaka haya ya kuweza kunitafuta mimi. Kwa hiyo namsubiri kiongozi wangu Babla.
Na utafungasha uzi wako wa mnyama kwenda nao Sudani au utavaa uzi wa Al Hilal?
Hapana, chama kubwa lazima nivae jezi yangu ya Simba Sports kwa sababu ndo jezi ambayo ilionifanya niende kule, umeona eh? Kwa hiyo lazima sitoweza kuisaliti, nitaivaa na hata siku ya game yenyewe kama nitapata bahati kwenda kuiona nitavaa jezi yangu ya Simba. Nitapiga na kilemba changu kama kawaida.
Ulifuatilia mchezo dhidi ya Simba na Dagosto?
Ya, niliufuatilizia baada ya kupata matokeo ya goli 3, si ndio eh? Niliufuatilizia na ndo maana nakwambia kwa sasa hivi sisi hatuna uwanja ugenini. Miuwanja yote tunaenda kucheza na kama tunacheza uwanja Benjamin. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunasumbuka kupata matokeo nje ya Benjamin, lakini kwa sasa hivi unaiona Simba ambayo ikiwa hata ugenini na kwa kama Benjamin. Kwa hiyo ina maana niliuona mchezo na niliona tumepata ushindi mnono wa bao 3. Tunasubiri hapa tuje tumalizie vizuri marehemu.
Ulitegemea matokeo yale ya goli 3-1?
Ya, nilitegemea tena zaidi ya 3. Nilitegemea zaidi ya goli 3 kutokana na jinsi ambavyo pressure ya Simba ilivyokuwa inasukuma kupeleka langoni kwa timu pinzani. Umeona bwana, nilitegemea zaidi, na ukiangalia hata kabla mchezo kumalizika tuliweza kunyimwa penati ya dhahiri kabisa. Sako kadondoshwa kwenye eneo la hatari, lakini mwamuzi ameamua kufunika nini, ameamua kutunyima penati ya wadhi kabisa. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri kama yale ya goli 3. Tunakuja tunamaliza kazi yetu kwa Mkapa Jumamosi, mambo yanakuwa safi kabisa.
Jumamosi wanakuja hapa kwetu. Ikatokea Yanga akaenda kuwapokea. Nini kitakuja kichwani mwako tena?
Mimi naamini kwa sasa hivi watakuwa wamejifunza kitu kutokana na hata rais na waziri wa michezo jinsi ambavyo anavyopaza sauti juu ya uzalendo wa nchi, kuwa wazalendo katika nchi yetu. Kwa hiyo naamini watakuwa wamejifunza kitu, na hichi ambacho nilichokifanya na mimi najua kimewaumiza sana. Kimewaumiza sana, na hata ukiangalia katika mitandao wamekuwa na matusi mengi sana wakiwa wananitukana, lakini mimi naamini ujumbe sasa hivi utakuwa umefika. Umeona, sasa hivi tukae tuangalie nchi yetu inapokwenda. Maumivu haya ambayo wanayopata wao ndo nilikuwa nayapata mimi, au tulikuwa tunapata sisi mashabiki wa Simba kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hapa tumeyafanya haya, inabidi tumunge kiongozi wetu, sawa? Tuwe kitu kimoja katika nini? Katika uzalendo. Basi.
Tarehe 23 mnakutana na mtani bwana. Unalijua hilo?
Nalijua kama tutakutana na mtani.
Na matarajio yako kwenye hilo game ni nini?
Unajua bwana, mechi kama hizi huwa zina za kujiandaa. Mimi mpaka sasa hivi sina mashaka na benchi langu la ufundi. Naamini wao wanalifahamu. Na wao wapo kwa ajili ya kunipa mimi furaha. Wao walimu pamoja na viongozi wanapambana ili kuweza kupata furaha. Mimi swala langu ni moja tu, kuweza kwenda kuishangilia Simba Sports. Sina namna nyingine yoyote ya kuweza kusupport ushindi wa Simba Sports zaidi ya kwenda kushangilia. Kwa hiyo uwepo wangu mimi Pale Benjamin Mkapa ndo kupata kwangu mimi matokeo, kwa sababu wanapoona sisi tumekuja kwa wingi katika uwanja wa Benjamin pale, wenyewe wachezaji wataona kuna kitu, kuna deni wanatudai mashabiki, inabidi tuwalipe. Kwa hiyo ina maana kwangu mimi sina wasiwasi, nasubiri tu siku ifike tuweze kwenda kuwapa support wachezaji wetu, na naamini watatupa furaha. Haiwezekani kila siku tuwetu watupe huzuni katika mechi za dabi. Ina maana kwa sasa hivi naamini wamejipanga na wanajua wapi wanakosea kuweza kuikabili hizi mechi za dabi. Kwa na tunategemea kupata furaha kutoka kwao.
Kwa bahati mbaya ikatokea Yanga inapoteza Khartoum kule Sudan. Itakuwa imepoteza mechi ya pili. Imedraw hapa nyumbani, inaenda kule labda inapoteza kwa bahati mbaya. Unaamini utakubali kuendelea kupoteza mpaka tarehe 23 dhidi ya Mnyama?
Yani unajua katika game anapata matokeo yule aliyojipanga vizuri. Anayejipanga vizuri ndio anapata matokeo. Kwa hiyo anaweza kaa akapoteza kule, akaja huku akawa na pressure kubwa ya mashabiki. Tumesajili kikosi kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo inawezekana ikawapeleka wao wenyewe kuwatoa katika kimchezo. Kwa hiyo ina maana hali hii yenyewe kama atapoteza kule, sisi tunaomba wapoteze ili hata na sisi wenyewe tupate nafasi ya kuweza kutonesha pale pale kwenye kidonda. Umeona bwana? Kwa hiyo ina maana kule akipoteza huku lazima na sisi tuje tufanye kila linalowezekana na sisi tupate matokeo ili tupige kwenye mshono. Na inawezekana. Umeona bwana, inawezekana.
Ile siku umeshabikia, umeshangilia lile goli, haukupata makashikashi yoyote, kufanywa labda vurugu za hapa na pale, kusumbuliwa?
Kwa siku ile kusema kweli sikuweza kupata shida yoyote. Lakini shida inatokea kwa sasa hivi baada ya taarifa hii kuenea sana katika mitandao. Lakini kwa pale hadi natoka naelekea nyumbani nikopo nipo safi, sikupata matatizo yoyote, sikutukanwa wala sikupigwa, sikufanya chochote. Umeona bwana, niliweza kuhudhuria pale katika mchezo na nikashangilia. Baada ya kumaliza nikachukua usafiri nikarudi zangu nyumbani. Lakini kwa sasa hivi hapa kutokana na picha ambavyo inavyosambaa sana mitandaoni, basi ndo yani kuna shida ndo kama hivyo matusi na nini, vitu kama hivyo vinavyoendelea kwenye comment za, ukisoma vizuri comment unakuta ma comment za matusi na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Lakini kwa siku ile niseme nisiwe muongo, nilikuwa nipo salama na nimerudi nyumbani salama.
Mchezaji gani wa Al Hilal anakuvutia?
Baba yule rasta yule.
Abdurrahman, anaitwa Mohamed Abdurrahman.
Abdulrahman, yule hatari, aliingia pale akapoteza, akawaweka viungo wale wakina Fesali, sijui wakina nani Aucho, wote kaeka kwenye mfuko. Baba yule binadamu anatembea. Kuna yule afu kuna winga hao mmoja huko jina lake nimelisahau, alikuwa hapo anampa shida Kibwana Shomari. Baba wale wana watu wenzetu, umeona ndo nazungumzia ukubwa wa michuano kwenye michuano ya klabu bingwa, ukubwa unaona kabisa Al Hilal na Yanga vitu viwili ni tofauti, aina type ya wachezaji, umeona aina wanavyocheza, ukiangalia hata jinsi ambavyo walivyojiwekeza unaona kabisa ni vitu viwili tofauti baina ya Yanga na Al Hilal. Kwa hiyo kuna aina ya ukubwa kwenye klabu bingwa, umeona, na kuna aina ya ukubwa kwenye ligi. Kuna tofauti mbili hizo, kwenye ukubwa klabu bingwa na kwenye ukubwa kwenye ligi. Yanga ni wakubwa kwenye ligi lakini sio kwenye klabu bingwa.
Lakini wanasema amesajili kwa ajili ya klabu bingwa.
Lakini umeona mwenyewe jinsi gani ambavyo walivyosajili, na angalia jinsi gani wachezaji ambao waliowasajili hawawapi kile ambacho walichokuwa wanakihitaji. Unaona kama Aziz Ki jinsi ambavyo wanavyocheza. Unaona kabisa Zaili huyu ni mchezaji ambaye bado hajawapa Yanga kile ambacho alichokuwa ametoka nacho huko. Kwa hiyo ina maana wao kwa sasa hivi waweze kusubiri, waweze kuvumilia, wakae, umeona, wajue jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kujitanua kimabaa katika klabu bingwa. Lakini kwa sasa hivi mi sioni kana kwamba wana timu kubwa kuweza kusumbua kwenye klabu bingwa, lakini kwenye ligi wana timu ya kuweza kusumbua. Lakini kwenye klabu bingwa kule bwana kunahitajika nako pia ukongwe kama inavyokuwa Simba. Unaona jinsi gani ambavyo walivyokuwa wakongwe kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ipo hivyo.
Kwa hiyo sabu bora kwako ile siku aliyoifanya Ibenge ni sabu ya yule namba 10 Mohamed Abdurrahman.
Baba yule Ibenge alifanya hesabu, mimi tulikaa pale jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza yule mwanaume, kwa nini asingeanza mara kipindi cha kwanza? Kwa nini katokea benchi? Lakini maswali haya yote majibu yake anayo Ibenge. Maswali yote tulikuwa tunajiuliza kwa nini huyu mwanaume asingeanza kipindi cha kwanza kuweza kuimaliza game mapema. Lakini Ibenge alikuwa anafahamu nini anakisubiri kutoka kwa huyu, na tumekiona kweli. Unajua unapokuwa ugenini Ukapata matokeo, ukaforce matokeo, ukishindwa kupata matokeo, usiruhusu kufungwa. Chukua pointi moja, weka mfukoni, subiri nyumbani. Kwa hiyo wao wamekuja hapa wakiamini wanapata matokeo pointi 3. Wamekosa matokeo ya pointi 3, wamechukua pointi moja wameweka mfukoni. Wanamsubiri kule Yanga Al Hilal Sudan. Umeona kule nako sasa ndo wanaenda kuonyesha kuwa walichokuja kukifanya hapa, kuja kuchukua pointi moja kuweka mfukoni, kule ndo wanaenda kumaliza game kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.